بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Dhulqa'da mwaka 1441, katika darsa ya risala Manahiju wa Usulu Ahli al-Bid'ah Sheikh Ibrahim Ibn Abdullah al-Mazru'i hafidhahu Allah Ta'ala, tulifikia kauli ya mwandishi hafidhahu Allah Ta'ala akiendelea kutaja mifumo na misingi, kadhalika na kutaja alama za watu wa bid'a. Qala karahiyatuhum linusus as-sifati wat-tauhid wa ta'nuhum fi ruwatiha min al-a'imma. Katika alama za watu wa bid'a, na ni jambo ambalo lipo katika mifumo yao walionayo, ni kuchukia nusus zinazoeleza sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, na pia nusus zinazozungumzia tauhid, na kuwafanyia ta'ani na kuwazungumza vibaya wapokezi wa hadithi hizo katika maimamu wa hadithi. قال لما خالف أهل الأهواء السلف وسلكوا مسلك التأويل والتعطيل، walipowakhalifu wazushi wale wema waliotangulia, yani kwa kuwa wazushi wamewakhalifu wale wema waliotangulia wakafuata njia ya ta'wili, wakabadilisha maana ya sifa za Allah rahimahullah na kuzikanusha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Taaradat shubuhatuhum ma'a dalalati an-nusus, ukawa kuna mgongano baina ya shubha zao na makusudio ya nusus za Qur'ani na Sunna. Fasaru yunaffiruna minha, wakawa ni kama wakimbiza watu na kuwachukizia watu nusus zinazungumzia sifa za Allah azza wa jalla. Watatawalu ala ruwatiha min as-sahabati wa man ba'dahum, kisha wakazungumza vibaya kwa ndimi zao chafu dhidi ya wapokezi wa nusus kama hizi katika masahaba na wale waliokuja baada yao. Kuna maneno mazuri sana ayazungumza al-allamatu Ibn al-Qayyim rahimahullah katika kitabu chake As-Sawa'iq. Qala ولهذا تجد كثيرا لا يحبون تبليغ النصوص النبوية أو إظهارها أو إشاعتها. Mara nyingi utawapata wengi katika hawa ahlul bid'ah hawapendi watu wazifikishe nusus sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzidhihirisha na kuzieneza. Na hili ni jambo ambalo lipo kwa ahlul bid'ah, hawapendi. Na ikiwa kuna kitu wakichukia sana ni kuenezwa nusus za sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazungumzia sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na kudhihirishwa na kuenezwa. وقد يشترطون في أماكن يقفونها ألا يقرأ فيها أحاديث الصفات، bali waweza kuweka sharti haswa. Kuna sehemu ambazo hawazisomi katika vitabu vya hadith, kwa mfano zile ahadith sifat. Kwa mfano wasoma Sahih al-Bukhari, lakini wakifika katika sehemu ambayo Imam al-Bukhari awarudi al-Jahmiya katika kitabu at-Tauhid, hawataki kusoma zile sehemu. Ibn Qayyim asema wakana ba'dhu mutaakhirihim, baadhi ya wale waliokuja baadaye katika wao, kulifa bi'idami kutubi sunnati al-musannafati fi sifati wa kitmaniha wa ikhfaiha, amepewa kazi ngumu ya kuondosha vitabu vya sunna vilivyoandikwa katika kuzungumzia sifa za Allah, avifiche vile vitabu visionekane. Qala wa balaghani an kathirin minhum أنه كان يهم بالقيام والانصراف عند ختم صحيح البخاري وما فيه من التوحيد والرد على الجهمية. Ibn Qayyim asema bali imenifikia habari ya wengi katika wao mtu kutaka haswa kusimama na kuondoka wanapohitimisha kuisoma Sahih al-Bukhari, inapofikia ile sehemu ambayo yazungumzia tauhid na kuwarudi Jahmiya. Wasumia minhu at-ta'nu fi Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, bali wakasikilika baadhi yao kumfanyia ta'an al-Imam al-Bukhari rahimahullah. Ibn al-Qayyim asema وما ذنب البخاري وقد بلغ ما قاله رسول الله صلى الله عليه وسلم. Na al-Imam al-Bukhari amefanya kosa gani hali ya kuwa yeye amefikisha tu kile alichokipokelea kutoka kwa Mtume sallam, kile alichokisema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi leo tusema pia kwa wale wanaomtusi Ibn Taymiyyah na Ibn Qayyim, wama dhanbu Ibn Taymiyyah rahimahullah wa Ibn Qayyim rahimahullah, wana dhambi gani isipokuwa wamefikisha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamesomesha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo ndiyo kosa kubwa lilolifanya ili kuzungumza na watu wa bid'a. Mpaka leo Ibn Taymiyyah rahimahullah amewatia kisunzi ahlul bid'a katika zama zake na mulhidin katika zama zake. Wallahi mpaka leo awatia kisunzi na ashaondoka mamia ya miaka huko nyuma. Leo imepita zaidi ya miaka au karne saba. Karne saba si mchezo, zaidi ya miaka 700 kutoka kufa kwa Sheikh al-Islam. Amfariki kama sikukosea mwaka wa 727 afariki Ibn Taymiyyah rahmatullah. Leo tuko kwenye mwaka wa 1441, bado makhurafi wanashikwa na ushizi, bado wana kama wenda wazimu. Kila siku mtu akiamka amsikie Ibn Taymiyyah kwenye masikio yake. Fa subhanallah, tizama alivyoishi Sheikh al-Islam rahimahullah, namna walivyomkandamiza mpaka kumfunga jela, mpaka akafariki jela, kafariki ndani ya jela rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Pamoja na kuwa amekufia jela na walijaribu kila namna vitabu vyake visienee, lakini mpaka leo wasikia katika kila kikao cha ilmu watu wakikaa, qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Yani huu jamani ndoto ya kutisha kwa makhurafi, na ni ndoto ya kutisha kwa kila mtu wa bid'a, mshia awe khurafi awe jitu jiovu jishirikina, wote hao. Subhana rabbak, Allah subhanahu wa ta'ala aweza kumpa ilmu mja wake ajabu sana.
Nasallallahu min fadli. Kwa hiyo hawana dhambi hawa wanaovioni isipokuwa wamefikisha sunna ya Mtume sallam. Hilo ndio kosa kubwa la wao kutusiwa na hawa watu. وذكر أهل العلم أن أهل الأهواء يكرهون الحديث والإسناد وأهله. Wanawavyuoni ahlul ilmi wataja kuwa hawa watu wa bid'a wazushi wachukia hadithi na isnad, kadhalika wawachukia watu wa hadithi. Wetizama leo hutampata mtu wa bid'a yoyote isipokuwa amchukia Sheikh Al-Albani rahimahullah. Yani mpaka katika hafla zao zile ambazo mna bid'a nyingi mle ndani, wanapozifanya zile hafla zao, kama karibuni wakaika kijana atoe kalima, pia amehifadhishwa ile kalima, amtusi Albani tu. Yani mtu aweza kusimama, ni mtu duni katika elimu, si mtu yani wazungumza mwana wa chuoni mkubwa kama huyu, na bado si chochote yeye katika elimu, lakini yote ni kwa sababu wachukia ahlul hadith, kwa sababu wale ndio wanaoweka wazi na kusafisha sunna zile ambazo zimethubutu kwa Mtume sallam na kuweka wazi kile anachosingiziwa Mtume sallam na hali ya kuwa hakukisema. Ukaona wamtusi, simama mtu na kofia yake, mashaallah, ukimwangalia kama mpishi, amekaa kama mpishi, lakini yeye pia hamtusi nani? Sheikh Al-Albani rahimahullah. Wallahu almusta'an. Na hivi ndivyo ilivyo katika kila asri. Qala faqad akhraj Ibn al-Jawzi an Abi Nasr ibn Sallam al-Bukhari qala ليس شيء أثقل على أهل الإلحاد ولا أبغض إليهم من سماع الحديث وروايته بإسناد. Hakuna kitu ambacho ni kizito kwa watu wa ilhad, upotofu, wala kinachochukia kuchukiza zaidi kwa wao kama kusikia hadithi na ikipokelewa na isnad. Hili jambo la waudhi sana. Kwa nini la waudhi? Kwa sababu hakuna sehemu ya kuitia dosari ile hadithi, na ile hadithi ienda kinyume na wao wanavyoitakidi. We angalia, ushamuona wapi wewe shekhe wa kibid'a eti asherehesha hadithi man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, bali aweza kuacha kusherehesha al-arba'una an-nawawiyya sababu ni hizi hadithi, wala hutamuona akizungumzia kabisa hii hadithi, hatoizungumza wala hatoieleza faida zake nini. Kwa nini? Kwa sababu iko wazi kabisa katika kuwarudi yale wanaoyazua katika dini ya Allah. Kwa hakuna mtu wa bid'a isipokuwa achukia hadithi za Mtume sallam na wapokezi wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi walidhalika yubghidhuna ahla alhadith. Kwa sababu hiyo utawapata ni wenye kuwachukia watu wa hadithi. Wa akhraja Ibn al-Jawzi aidan an Ahmad ibn Sinan rahimahullah qala laysa fi ad-dunya mubtadi'un illa wa huwa yubghidhu ahla al-hadith. Hakuna katika huu ulimwengu mzushi yoyote isipokuwa awachukia watu wa hadithi. Fa idha ibtada'a ar-rajulu, anapozua mtu yoyote akizua katika dini, nuzi'at halawatul hadithi min qalbihi, huondolewa ule utamu wa hadithi za mtu. Hadithi za Mtume sallama zina utamu, wallahi sunna ina raha ya ajabu. Hawa mabwana hawajui hawa. Wajua kuna watu watizama watu wa sunna wakaona wale kila mtu awachukia, wasema hivyo wale kila mtu awachukia, watu hawawapendi. Basi wafikirie eti watu wa sunna wanketi na dhiki bure enu. Sidhani kama kuna watu waishi na saada na izzatun nafs Kama ahli sunna. Hakuna mtu anaishi na raha na utulivu wa moyo na izza kama wale wanaofuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na maneno ya Allah yako wazi, walillahi alizzatu walirasulihi walilmu'minin. Wataka izza, shikamana na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Utaishi wa anta aziz rafi'un ra'sak, wanyanyua kichwa chako juu, anta aziz. Ahlul bid'ah wewe watizame hata katika ile haki labda ndogo alionayo pia, wakati mwingine mtu aogopa kuisema kwa sababu watu watamsema. Aogopa mtu kuisema haki sababu kuna watu watamzungumza, kwa hivyo anyamaze. Ama akizungumza jambo, kuna jamaa amekaa pembeni pale ampiga kijicho hivi, wewe huyo yatulia, basi ilikuwa sikukusudia hivyo na kusudia hivi. Hapa hamna kitu kama hicho. Ukikonyoa macho yako ndo wazidi kutandikwa. Ukikonyoa macho yako vizuri watandikwa kisawa sawa mpaka huyo wanywea. Ima utafuata sunna, ima utabakia katika upotofu wako. Liyahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyinah wakadhalika nufassilu alayat walitastabina sabilul mujrimin. Na hii ndiyo da'wa ya mitume wote, walikuwa wakizungumza haki ya wajali na kutahadharisha watu wa batil bila ya kujali. Wala tuti'u amra almusrifin alladhina yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Mitume walikuwa wakitahadharisha msiwatii hao, wakiwaonya watu dhidi ya watu waovu. Na miongoni mwa watu waovu watu wa bid'a ambao wabadilisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa huwezi kumuona mzushi isipokuwa awachukia ahlul hadith. Fa idha ibtada'a ar-rajulu, mtu akizua uzushi, nuzi'at halawatul hadithi min qalbihi. Waweza kushangaa kumuona mtu atajua hadithi ya Mtume sallam hata haitikisi moyo wake, hata bali aweza kuambiwa hii ni sunna gani tena wa kwetu, sunna gani? Hii sunna ya Mtume sallam. Yani mtu leo akaambiwa haya maneno ya mtume wako, atakana furaha ama kasiriki? Sahau kasirika. Chuki yote kubwa waliokuwa nao makhurafi na mahizbi na wengineo ni kwa sababu watu wafundishwa sunna, waambiwa na hii pia sunna Mtume sallam. Ndio jamaa hawa, hawa jamaa hawa, kwa sababu mahaba ya sunna za Mtume sallam na halawa, ule utamu wa sunna za Mtume katika nyoyo zao hakuna tena, kwa uzushi wanauzua. قال ذكر الأثرين الأخيرين ابن الجوزي في صون المنطق، وأخرج الحاكم في معرفة علوم الحديث والخطيب في شرف أصحاب الحديث عن أحمد بن الحسن أنه قال لأحمد بن حنبل، أحمد بن الحسن alimwambia أحمد بن حنبل الإمام رحمه الله، يا أبا عبد الله، ذكروا لابن أبي قتيلة بمكة أصحاب الحديث. Walimtajia Ibn Abi Qutaila, na bwana alikuwa jizushi li, alikuwa yuko Makka, alitajiwa ahli alhadith, ashab alhadith, ni kama kuambia wasemaje kuhusu watu wa hadith. Faqala ashabu alhadithi qaumu su'in, watu wa hadithi ni watu wabaya kweli kweli. Kama leo waulizwa wasemaje kuhusu masalafi, watu waovu kweli kweli wale, watu wabaya wale, si wasema hivyo? Asikilizeni jawabu. Kama nyinyi mngeliishi katika asri ya Imam Ahmad, jawabu lenu ni hili hili. Qala faqama Ahmad ibn Hanbal wa huwa yanfudhu thawbahu. Al-Imam Ahmad akasimama huku akukuta nguo yake, wayaqulu zindiqun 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 hatta dakhala al-bayt. Ahlul hadith watu waovu, watu wanaopokea hadithi za Mtume sallam na kuzifikisha kwa umma waovu, zindiq zindiq zindiq, huku yuingia nyumbani kwake. Ni jambo lilimuudhi sana Imam Ahmad rahmatullahi ta'ala alayhi. قال أبو عثمان الصابوني رحمه الله تعالى في عقيدة السلف أصحاب الحديث: وعلامات البدع على أهلها Badiyatun dhahira, alama za bid'a kwa wale watu wa bid'a ziko wazi kabisa, zimejitokeza. Wa adhharu ayatihim wa alamatihim shiddatu muadatihim lihamalati akhbari an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na alama ya wazi zaidi katika alama zao ni uadui mkubwa waliokuwa nao dhidi ya wale waliobeba hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahlul hadith, ahlus sunna. Na wewe za kushangaa hata katika huu wakati tunaoishi, yawezekana kuwa hao watu wa bid'a baina yao wana vita vikubwa, lakini wakaungana wote dhidi ya watu wa sunna. Hili la shangaza sana. Mimi nimeshangaa. Kwa mfano kama leo kuna haya magrupu ya WhatsApp hayafunguliwa. Kuna wengine wamefungua kwa sababu ya kuwazungumza watu wa sunna, fungua yao. So kuna grupu moja wameingizwa Hajawira, kisha wakaingizwa watu wa Muhammad al-Imam pale ndani, kisha pale pale ndani wakawa na mahizbi wengine wa huko Mombasa, kisha pale pale ndani kukawa walmunkhaniqatu walmawqudhatu walmutaraddiyatu wannatihatu wama akala sab'u, wote wakakusanywa pamoja. Sasa ukiwaangalia kwa nje huku utawaona hao wote wateta hao kwa nje, lakini wameingizwa ndani pale, kisha akaikuwa mtu wa sunna pale, wakaanza huyu azungumza yule azungumza, wachangiana, wamesahau kuwa wao pia wachukiana. Lakini ndivyo walivyo watu wa bid'a, wana chuki mbaya sana dhidi ya watu wa sunna, wana chuki mbaya sana, bughd. Yani lau kama watapata nafasi waweza hata kuwamaliza ahli sunna, na haya washayafanya katika tarikh. Lau watapewa nafasi. Wewe angalia Sheikhul Islam rahimahullah, na hujja alikuwa nayo na ilmu alikuwa nayo, imama fi din katika zama zake, hakusalimika na hawa watu. Walimfunga jela miaka mpaka akafia jela. Hawa walimfunga, namna walivyokuwa na chuki mbaya, wakimtilia fitina kwa viongozi. Lakini pamoja na hayo, Allah subhanahu wa ta'ala haki ataifikisha tu vile itakavyokuwa. Leo nani amjua hapa katika wale waliompiga vita Ibn Taymiyyah? Nani hawajua? Hakuna mtu yote, hata wa makhurafi pia hawajui, hata hawa ahlul bid'ah hawawajui wale jamaa zao waliopiga vita Ibn Taymiyyah. Wakizungumza mzungumza Ibn Taymiyyah, basi watu wakasema, watu wakao nani, hata hamwajui, hawajulikani. Kwa nini? Kwa sababu ya batili waliokuwa nayo, ikawa hawana utajo mzuri wala hawataji. Lakini huyo ambaye mmemtia jela mkamfunga mpaka akafia jela, mpaka kesho atajwa kwa kheri, pamoja na kuwa katika asri yake mlijaribu kumdhalilisha na kumwangusha na kumkanyaga na kumfanya mlivyomfanya, lakini Allah akanyanyua utajo wake kwa sababu ya haki aliyosimama nayo. Tena asema wa adhharu ayatihim wa alamatihim shiddatu muadatihim lihamalati akhbari an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa ihtiqaruhum lahum. Hii alama nyingine, kuwadharau ahli sunna. Utaona wakizungumza wazungumza maneno ya kejeli dhidi ya ahli sunna, vitoto tu vile vya juzi, zungumza hivyo, vijisalafi, ajaribu kudogosha, yani si hawa masalafi, hivi vijisalafi hivi, kwa madharau kabisa. Wengine wakasema kuwa watoe wanafunzi wao wale wa gredi ya juu kabisa, sisi tutatoa yule wa gredi ya chini kabisa. Kumbe wao kuna mazuka wengine hatujui, wao wenyewe wajaibisha. Sisi tunajua wanafunzi wako kila mmoja na uwezo wake Allah aliyompa, lakini wakawaweka kwa matabaka. Yani bimaana ukienda pale waitwa wewe mzuka njoo, ha wewe mzuka wewe tutakuweka na usalafi ambaye ni grade 1, sawa, tumuonyeshe kwa msalafi grade 1, hiki kijisalafi hiki pia ni kizuka.
Sasa wewe mzuka njoo, ndio hivyo nafanya. Hadha min al-ihtiqar ya jamaa, wallahi ihtiqar. Mtu talib ilmu mdharau namna hii. Lakini utaona kwa chuki zao wawadharau ahli sunna, na wana madharau makubwa sana, nyi hamu ya juu. Na wallahi wewe washangaa, mmoja katika wao ambaye ukimwangalia waona upungufu mkubwa sana katika elimu, lakini akaitwa al-allama, al-fahama, al-mujtahid, al-kadha al-kadha. Unajua kila ukifilisika ndo wazidi kuhitaji majina makubwa makubwa, kwa sababu ni muflis katika ilmu. Lakini wewe angalia kwa mfano masahaba, ukimtaja Abubakar sema Abubakar radhiallahu anhu, Umar radhiallahu anhu, yatosheleza fadhila zake kubwa alizokuwa nazo, hahitaji hayo malaqab makubwa makubwa, kwa sababu tayari ni mkubwa. Na ndio ukaona tutajua. Lakini kila watu walivyosonga mbele, na hakuna makosa ikiwa ni kweli ni alama, ni kweli hakuna makosa, lakini waone ile taalum, sallallahu alaihi wassalam, bali yafikia mpaka kwa baadhi yao kusema mimi mwana wa chuoni. Jamaa, tartibuni mambo makubwa kama haya mtu. Na lini ulimwona mwana wa chuoni akisema mimi mwana wa chuoni? Tuonyesheni mmoja katika maulama sema ana min alulama. Wallahu almusta'an. Wahtiqaruhum lahum wastikhfafuhum bihim, yani waona si chochote tu wao, watu duni tu, watu wa sunna waonekana watu duni tu. Hebu nionyesheni mahali, mshaona mahali eti wale mashekhe wa sunna wachukuliwa kuwa ni wasomi? Bali watachukuliwa siku zote ni wanafunzi. Alhamdulillah, nao ni wanafunzi kweli, watafuta ilmu mpaka kuondoka kwao duniani, alhamdulillah, na wasomesha kisawasawa, alhamdulillah. Na ahlul bid'ah hata akavaa kilemba kama tairi atabakia vile vile ni Abu Jahal al-Mubtadi'. Hata akivaa kilemba juu kilo 10 kama ngoma juu ya kichwa chake, vile anafanya mashia, mwanamtu ameketi kama mbeba twari kwenye kichwa, lakini ndio nini? Ndio elimu hiyo. Na kila jilemba likiwa kubwa, Sheikh Abdul Farsi alikuwa na msemo asema kila jilemba likiwa kubwa na ndio JJ zazidi jinga, jiovu, jikadha jikadha, ji yote JJ zazidi mpaka jilemba pia la wakubwa. Kama si ukubwa wa kilemba ati ombe elimu nyingi, na wala kuwadharau ahli sunna haijawapunguza katika kadri yao. Kwa ndio ukaona waweza kuzungumza mtu akamzungumza Sheikh Muqbil. Kuna mmoja sema Sheikh Muqbil la yaadu an yakuna, yani Sheikh Muqbil anazungumza sema ni mudarris tu wa ilmu almustalah, si alim, yani kama kijimwalimu tu cha madrasa fulani hivyo wanavyowadharau, sio? Lakini hao walimu si ndio wanaotoa wao waliosoma? Wao utawadharau vipi? Wamchukulia hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ni katika ahlul hadith. Watasmiyatuhum iyahum jahalatun wa mushabbiha, na kuwaita ahlu sunna kuwa ni wajinga, jahala, majahil wale, mushabbiha ni wenye kumfananisha Allah na viumbe. Haya maneno tuyasikia kwa albid'a. Al-Imam Sabuni wakati huo ayazungumzia. Al-Imam Sabuni amfariki mwaka wa 449. Azungumza maneno haya katika karne ya 5 huko, yani takriban miaka 1000 iliyopita azungumza haya maneno. Sijui angeona hali ilivyo leo. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.
فلو قال قائل رافضي أو غيره: أتزعمون يا أهل السنة أن الحق عندكم وحدكم؟ نقول نعم ولا خطابة، الحق الذي لا تشوبه شائبة الباطل، الحق الخالص الصافي من الكدر، عندنا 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 وألف مرة عندنا، وإن رغمت أنوفكم وشمخت رؤوسكم حتى تلحقوا المريخ. سمعتم؟